Tayari? Yes, nimepata nafasi ya kukutana hapa na Dogo Paten. Mambo.
Salama kabisa.
Inakuwaje?
Kwema.
How do you feel kuwa hapa siku ya leo?
I feel good.
Kwa siku ya kwanza ama kwa mara ya kwanza upata moment, I mean taarifa kwamba oya Paten karibu kwenye baby shower ya Zuchu, natarajia kupokea anko wenu, ilikuwaje?
Alini surprise kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho mtu yote atarajii kama kinaweza kikatokea. So alhamdulillah kila kitu anapanga Mungu kimetokea na sisi kama maango tunafurahia.
Okay. Na umepata nafasi ya kufanya naye kazi Zuchu, na nataka uweze kuniambia hapa Zuchu ni mtu wa namna gani since umepata nafasi ya kuwa naye karibu, umeongea naye na umefanya naye kazi kwa pamoja.
Anapenda tu ushauri kukwambia ukweli. Ukimkosea atakwambia ili mradi muende sawa. Yes.
Ilikuwaje kwanza? Niliona hivi juzi kati kuhusiana na masuala ya China. Mimi nataka kusikia. Uniambie what happened?
Vishatokea, vishapita, hamna hata haja kuviongelea kwa sababu vishapita.
So kwa upande wa mashabiki wa Paten, hivi karibuni wategemee nini hasa kutoka kwako?
Kazi mi nakula kwa sababu ya mziki, kwa hiyo watarajie tu kazi zangu nyingi. Yes.
Na collaboration especially kwa upande wa wanamuziki wa hapa Tanzania ama wasanii wengine wa nje ya Tanzania.
Sasa hizo wanahitaji Kiingereza, wanahitaji.
Tunataka vyote.
Bwana, hizo zitakuwa ni surprise kwa sababu nikisema hivyo utakuwa hata kama hujasikiliza nyimbo, lakini kuna kitu ambacho utakuwa ushakijenga akilini kwamba na nyimbo na fulani itakuondolea ile hamu.
Okay.
Yes.
Ukiuzungumzia muziki wa Singeli kwa sasa hivi Tanzania, umeuonaje? Since umeingia kwenye game, umefanya kazi, unaendaje hasa? Tunasogea ama bado tumestuck?
Tunasogea, sio kama mwanzo. Muziki wa Singeli tunasogea kwa sababu wasanii zamani ulikuwa ukiimba unaonekana muuni, lakini sasa hivi alhamdulillah Singeli tunapata chochote kitu.
Simu zinaita za huko mbele
Yes, simu zinaita.
na Kiingereza kinapanda.
Kwa nini hakipandi?
Akipandi.
Tunataka hivyo.
Bana Paten, mimi sitakuchosha kwa sababu nimeona pale unaitwa.
Swala kumalizia, labda tunaona kama wiki moja na nusu, wiki mbili hivi zilizopita umetoa nyimbo na msanii RAYVANNY, yani mlikuwa wote pamoja.
Sawa, shukrani. Yes.
Labda umejifunza nini kufanya collab na msanii mkubwa kama, najua ushawahi kufanya collab na mtu kama Zuchu, labda kwa upande wa RAYVANNY nini hasa umejifunza kupitia kwake?
Cha kwanza kubwa ukifanya nao kazi hawataki upoe, anytime wanataka uwe busy kuhusiana na kazi, kwa hiyo yes, ukiwa na mwenyewe sio mtu wa busy utashindana nao.
Unazungumzaje kwa unasema kwamba kwa nini RAYVANNY anafanya collaboration na wasanii wadogo kama kina Paten, kama anajishusha hadhi kwa sababu ya tayari ashafika global?
Mdogo kivipi?
Yaani kwa hapa Tanzania, kwa sababu wewe ukiangalia safari yako ndio unakuwa kwa sasa hivi, and RAYVANNY tunajua ni msanii mkubwa anafanya vizuri na watu wakawa wanamkosoa. Kwa nini umefanya kazi na Paten na vitu kama hivyo?
RAYVANNY ni msanii mkubwa, mimi ni msanii mdogo, lakini kwa udogo unaozungumzia wewe haumaanishi kwamba RAYVANNY hapaswi kufanya kazi na mimi, kwa sababu ukizungumzia Paten, mtu asiponijua kwa sauti basi atanijua kwa sura.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ilistahiki na ilipaswa kufanya collab na mimi, kwa sababu mimi ni mdogo ndio, lakini sio kama unavyodefine wewe.
Tukutarajia siku moja labda ukawa signed under record label.
Inshallah tuombe dua, ni kazi na makubaliano.
Okay, asante.
Shukrani.
Haya.